Yes, mambo vipi? Naitwa Dos Santos Hamis Junior Mpemba mwenye majina ya Kibrazil. Ni wakati mwingine bora kabisa. Nipo katika fukwe za Rongoni Beach Kigamboni jijini Dar es Salaam. Safari ya beach bado hujasema, na nipo hapa na bondia Mfaume Mfaume. Nataka nizungumze naye mengi kweli kweli. Nini ambacho kimemfanya aweze kusogea mitaa hii ya Rongoni Beach Kigamboni jijini Dar es Salaam? Na nikwambie kuna bondia ambaye atakwenda kucheza main card ambaye ni Oscar Richard. Anakwenda kupigana dhidi ya bondia HASSAN NDONGA. Sitaki nikupe utamutamu, utamsikia mwenyewe Mfaume Mfaume. Bana, mambo vipi?
E bwana, poa kaka, niko fiti kama chuma, alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Uko poa kabisa? Hali yako ipoje? Maisha mtaani?
Mungu anabariki na Mungu anasaidia.
Mabibi wanasemaje?
Bwana, ujue siku zote wanasemaje, mbio za sakafuni siku zote huishia ukingoni, na ng'ombe anenepi siku ya mnada.
Zinaishia ukingoni. Ng'ombe anenepi siku mnada.
Ng'ombe anenepi siku ya mnada, na maji ya ugali hayaonjwi.
Maji ya ugali hayaonji.
Watu wamejiandaa miezi minne, miezi mitatu, mwezi mmoja, si miwili.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa hivi tumebakisha wiki tu.
Ndio.
Jumapili ya leo tarehe 22 Jumapili tunakutana hapa bechi, Oscar Richard dhidi ya HASSAN NDONGA.
Ndio. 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 Mfaume Mfaume, nataka nisikie kitu kutoka kwako. Uliposikia safari ya bichi bado hujasema, katika akili yako kama bondia, nini ambacho kilikujia?
Kwanza kabisa nilisema kwamba hii ni vita, hii ni vita ya ndani ya ring, sio nje ya ring.
Ndio.
Kwa sababu gani? Hii ni dabi, kwa sababu Ndonga anatoka Mabibo na Oscar pia anatoka Mabibo.
Ndio.
Hii ni vita, na hii ni vita ya ndani ya ring.
Ndio.
Na tunaposema vita, kwamba katika vita kuna mawili, lazima mmoja afe.
Ndio. Lazima.
Yaani kama asipokufa, na siku zote naweza nikasema kwamba haiwezekani ng'ombe wa Masai kwenda kwa Mang'ati. Yaani hapo lazima mmoja afe, kama sio Masai afe au Mang'ati afe.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo sasa niwaambie tu wakina HASSAN NDONGA na timu yake tarehe 22, yani vita yani kwao ni msiba na kilio.
Ndio.
Ila tulichomwambia Oscar, kwa sababu yeye ni mdogo wetu, jirani yetu, KO mbali na muhusu, lakini kama kuamka mke ICU, na mimi nikiwa kama captain nimempa sparring za kutosha Oscar Richard.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo sasa hivi ni vita na vita ni vita mura, tukutane tarehe 22 hapa.
Bana, ubunifu ambao umefanyika wa kuleta pambano katika fukwe za bichi, pengine kwa upande wako kama bondia unauzungumziaje? Ndio kwa mara ya kwanza hichi kitu kinafanyika katika nchi yetu ya Tanzania.
Kwanza nimpongeze Meja Semunyu, ni captain, ni promoter, sorry, ni promoter ambaye ameandaa mapambano mengi ndani ya nchi, na sio rahisi kuandaa pambano katika fukwe za bichi Tanzania.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hii ni mara ya kwanza, sio? Kama ilishawahi kutokea labda enzi hizo mababa zetu huko akina Rashid Matumla, wewe rais wetu akina Chaule Mapalasa, lakini katika mwaka huu 2023, mwaka 2000 na ngapi haikuwahi kutokea.
Enzi hizo, kipindi hicho. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hii ni mara ya kwanza. Kwa hiyo anatakiwa apewe pongezi na sifa kubwa sana, na niwapongeze pia waandishi wa habari pamoja na media zote Tanzania kwa kuweza kutusupport, kwa sababu hata bila nyinyi mapromota wasingepata nguvu za kuleta mapambano hapa.
Ndio. Ndio.
Yote kwa yote, pia niwashukuru wadhamini kwa kuweza kutoa support kubwa sana.
Ndio.
Mimi na imani au naamini kwamba Meja Semunyu peke yake hawezi kufanikisha jambo kubwa kama hili kuandaa ngumi Longoni huku Kigamboni Beach. Kwa hiyo ni support zote zinatoka kwenu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tuwaombe muendelee kuwa support mapromota, kwa sababu kwa support mapromota hata sisi kama tulikuwa tunapata milioni 30, lakini kwa support yenu mnadhamini tunapata milioni 50, milioni 100.
Ndio. Ndio.
Maisha yanaendelea kwa sababu wengine tunategemea boxing. Kwa hiyo tunashukuru Mungu, ngumi zinapoelekea tofauti na zamani.
Ni kweli. Sawa, bana, nimekuona wewe Mfaume Mfaume, nimemwona Suleiman Kidunda. Mbona mapema? Leo ni tarehe 15 wa mwezi wa 10 2023. Pambano ni tarehe 22. Kunani hasa kilichowafanya mfike mapema katika fukwe hizi za Rongoni?
Mimi ni captain Team Knuckles. Ilitakiwa siku kama leo aje Oscar Richard na mpinzani wake HASSAN NDONGA, lakini kwa kuwa wapo katika maandalizi kama boxer wetu sasa hivi yuko nje ya mji, yupo camp, kwa hiyo hawezi kutoka camp kwa ajili ya kuja kufanya jambo kama.
Ndio. Hassan Ndonga. Yuko nje ya mji.
Kwa hiyo mimi nimekuja hapa kama mwakilishi na ni captain, kwa hiyo nimekuja kuambia Watanzania tuwaombe mashabiki na wale timu pinzani wajitokeze kuja katika fuko za bahari.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tunawapiga afu kisha tunaogelea. Siongei zile tataa, yale tataa ni majumba, lakini majumba ya bahari, nikisema majumba ya bahari inamaanisha kwamba ni chombo ambacho kinachoelea.
Fukwe hapo nyuma. Ndio.
Kwa hiyo zile tataa ni meli. Kwa hiyo tuko bichi. Kwa hiyo niwaambie
Mazingira wewe umeonaje hapa Rongoni Beach?
kwanza hakuna haja ya kutumia AC wala feni, kwa sababu tuko bichi, na ndio maana matajiri mabosi wengi wanakaa kwenye fukwe.
Upepo wenyewe.
Kwa hiyo hata nyinyi mtakaokuja ni matajiri wa baadaye.
Ndio.
Hata mimi pia nitakayekuja ni tajiri wa baadaye.
Ndio.
Kwa hiyo tuombe mashabiki msituangushe, mje kwa wingi kuja kuangalia mchezo mzuri. Si Mbezi Ndonga Ndonga ni bondia mzuri mzuri mzuri, ila amekutana na bondia mzuri zaidi Oscar Richard.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mchezo utakuwa mzuri, lakini hatutofika eti sijui kwa point sisi tuwape shida majaji, hapana. Amalizi Ndonga, amalizi.
Lazima adondoke mtu. Umezungumza kwamba Oscar ni bondia mzuri zaidi ya HASSAN NDONGA. Maandalizi ya Oscar yapoje? Umesema yuko nje ya mji ambao ni kambi.
Hii sio ngumi, hii ni nyundo. Alafu katika mabondia wenye punch duniani mimi namba 1.
Ndio.
Sasa fikiria Oscar Richard ana kilo ndogo lakini anavumilia punch yangu. Huyo Ndonga atamwambia nini Oscar? Yaani ana ngumi gani huyo Ndonga kunizidi mimi? Na mimi namkamia kweli kwenye sparring kwa sababu hii ni vita. Kwa sababu akipoteza Oscar mimi siwezi kutembea mabibo na kozi tabaki kuwa na kozi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hawa wamemuona Oscar ni bondia ambaye anaonyesha burudani, lakini sasa hivi la majaji jinsi alivyomtrain Oscar ni kuja kufanya mauaji.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Sawa, nataka tuzungumzie pia HASSAN NDONGA ambaye anakwenda kupambana ama anakwenda kucheza fight dhidi ya Oscar Richard. Kwa upande wako mechi hii ama fight hii unaitazamaje katika ugumu?
Mechi kwa upande wetu Team Knuckles na kwa bondia wangu Oscar, hii mechi sio ngumu. Yaani hii mechi ni kama tembo kumpa nyanya akanyage.
Sio ngumu.
Hebu angalia uzito aliokuwa nao tembo afu mweke nyanya ikanyage, nini kitakachotokea? Ila naamini kwamba Oscar kwa sababu ni professional na ametoka Urusi miezi miwili iliyopita na amefanya vizuri.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tunaamini kwamba Ndonga naye amejiandaa kwa ajili ya kumpiga Oscar, kwa sababu wao wana training kwa ajili ya kutupiga sisi na sisi tuna training kwa ajili ya kuwapiga wao.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tunaamini mchezo utakuwa mzuri, lakini 500% 1000 milioni Ndonga hawezi kumaliza round.
Ndio.
Tutamfikisha kwenye raundi za mbele mbele, lakini tuseme raundi ya ngapi.
Ndio.
Ila akikaa kwenye target kuanzia raundi ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya raundi yoyote ile, kwa jinsi ambavyo atakaa kwenye 18, kwa sababu Oscar ni bondia ambaye naweza nikamfananisha duniani, ni bondia wa kipekee sana.
Lazima dondoke. Kwa nini wa kipekee?
Hayo nanukuu maneno ya kocha, bondia ambaye ana kila kitu.
Ndio. Kocha, mtaje jina, maneno ya kocha Ramaja.
Ramaja, Ramadhani wa Ramaja, kocha amemtrain Oscar. Ni bondia hata wewe ukikaa hujawahi kuangalia ngumu utasema huyu bondia ametoka nchi gani, lakini ni kizazi na ni nembo ya Tanzania kwa sababu ana kopi yangu na kocha akamuongezea vitu vingine.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kutakuwa na burudani ya hali ya juu.
Ndio.
Ukiachana na upepo wa bahari, pia kwenye ring kutakuwa na burudani. Na licha ya Oscar Richard na HASSAN NDONGA kutakuwa na mapambano mengine ya utangulizi.
Ndio.
Naamini mratibu Beka ambaye ni msaidizi wa Meja Semunyu ameweza kuratibu mapambano mengi mazuri. Nimeona kuna Chicho anacheza na Tampera, nimeona na mabondia wengi wengi wengi.
Ndio.
Kwa hiyo kabla ya kadi kutakuwa na mapambano chungu mzima mazuri.
Ndio. Nikushukuru sana Mfaume Mfaume.
Asante brother.